Naam, hujambo mtazamaji na karibu katika kitengo hiki cha mahojiano. Jina langu ni Paul Munio na leo tunasherehekea ama tunaadhimisha siku ya walimu duniani, na ndani ya kikao hichi nina mwalimu ambaye anafahamika kama Nancy ambaye atatuelezea mengi kuhusiana na tasnia hii ya walimu, baadhi ya changamoto ambazo wanakumbana nazo na ni kipi ambacho yeye mwenyewe anajivunia katika siku hii. Karibu sana Madam Nancy, shukran sana kwa kuweza kukubali mwito wetu wa leo, na ningependa uweze kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Madam Nancy Ambia, nikiwa mkazi wa Likoni, nikiwa mkurugenzi wa shule ya Nani Daycare, na pia nikiwa mwalimu.
Naam, labda uweze kutueleza ni kipi ambacho kiliweza kukupa msukumo wa kuweza kuwa mwalimu?
Initially mimi mwanzo mwanzo mimi sikuwa nataka ualimu. Nina kazi nilikuwa napenda ya kuwa air hostess.
Naam.
Lakini unajipata, so nilipokuwa na nikaona siwezi ya nikaanza kuwa nilipokuwa naenda kanisani nikaona watoto wanakuwa yani saa ile wazazi wanafundishwa neno, wanahubiriwa, watoto wanapiga kelele wakisumbua. So nikaona kuna mwito, wacha nichukua watoto niwatenge kando. So ikawa kila Jumapili nafika mapema nakusanya wale watoto nawaweka kando kando. By then hakukuwa na darasa, alafu naanza kuwafundisha mambo ya kidini. Sasa kutoka hapo nikasema na si nimeweza kufundisha. Nikawa napeleka wanangu shuleni, shule nyingine neighbor. Then nikaona there is need. Walimu wamepungua, lakini I have mi mwenyewe niko na qualification, na kama sijasoma nitasoma. So katika hiyo hali nikajipata nimeenda college nikasomea mpaka nikamaliza.
Naam, wakati ambapo sisi tulikuwa tukikua, tulikuwa tunaona walimu ni watu ambao wanavalia vizuri, watu ambao wamejibeba vizuri, na najua kuna dhana nyingi ambazo walimu wanahusishwa nazo. Labda kulingana na wewe, ni dhana zipi ambazo walimu wamehusishwa nazo, ziwe za kweli au wakati mwingine ziwe si za kweli?
Kwanza ukiwa mwalimu unajibeba kama mwalimu, macho yote yanakuangalia wewe. Tuseme kwa mfano, mimi niseme ni mwalimu, alafu tabia zangu hata watu wakiangalia leo atanipata ninakunywa mkangara pale, nakunywa pombe vile, naanguka nini. Hata kesho nikija darasani nikisimama mbele ya wanafunzi, kweli mwalimu tu mwanafunzi atasikia chochote?
Hawezi.
So mwalimu ulikuwa unajibeba kama mwalimu mpaka kwa leo, kuanzia mavazi, vile umevaa, vile umekaa, yani hata mwendo wako watu wanakuangalia. And then ukiwa mwalimu watu wanasema mwalimu anakuanga, yani ni kazi, uko na pesa mingi, lakini tu ni ule mwito Mungu aliweka ndani yako na ile kupenda wale watoto, kwa sababu tunaambiwa chochote unachotaka ufanyiwe na wewe usifanyie mwenzako.
Naam.
Sasa unaona hawa watoto lazima uwabebe tu vile inatakikana.
Naam. Kazi ya walimu ni kazi rahisi?
Kazi ya walimu ni kazi rahisi na tena si rahisi. Kivipi? Unajua utoe haka katoto ni kadogo, umeletewa mtoto pale, like especially mimi na handle watoto wa kuanzia mwaka mmoja na nusu, miaka 2, miaka 3. Sasa huu mtoto tu ametoka kwa matiti, jambo la kwanza hajui hata toileting ni nini, hajui hata kutoa suruali aende chooni, hajui kufanya anything, hata kusema tu mom ama dad. Pengine anajua tu mma na yenye wamefundisha ati mma ni maji. Na wewe utoke pale umwambie hakuna kusema hivyo, can you say it water?
Wajua tunasherehekea siku ya walimu duniani. Nataka ukumbuke one incident ambayo mpaka wa leo unaikumbuka, iwe ni nzuri ama iwe experience mbaya ambayo wewe kama mwalimu unaikumbuka.
Ziko nyingi na kwanza nasema nashukuru Mungu kwa ule umbali amenifikisha na pale nimefika. Wengi sisemi ninajivunia, lakini ninafurahia after umeona mtoto umemkuza, umemfundisha na anakuwa mtu mzuri katika community. Wengi wamepitia mikono yangu na sitasema wamekuwa mahali pabaya, lakini kuna tu kisa kimoja chenye mpaka wa leo wanasemanga hata kweli Mungu anisamee. Nilikuwa na mwanafunzi wangu alikuwa mwerevu sana, lakini ukiangalia background Alikuwa hajimudu. So tulifika mahali na walimu wengine tukawa tunamlipia school fees kuto ile kufukuzwa fukuzwa, kwa sababu tuliona ile potential ako nayo. Aya, huyu kijana alipokuwa akafika akafanya mtihani, lakini tunazidi kumuhimiza na nazidi kumwambia, unajua haijalishi yale mazingira unakaa nayo nyumbani ama haijalishi background yako ni kivipi, lakini wewe mwenyewe ukiamua katika hii dunia utakuwa vile unataka. Hawa wote hawakuanza ati sijui ni lazima wawe navyo, lakini waliangalia na ile purpose iko ndani ya moyo wao kwamba nataka nifike na nikuwe kitu fulani. Huyu mtoto alisikia na alipofanya mtihani wake wa darasa la nane alipata marks 365. Yes. So nakumbuka ikabidi sasa tuanze, kuna hizi scholarship zimekuja, unaandika kama mwalimu mkuu, unaandika unaandika, nikaandika nyingi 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 mpaka Equity. Sasa Equity ikafika aende interview, aliitwa Equity interview, nikatoka na yeye shuleni, nikiangalia babake, babake alikuwa ni mlemavu. Nikiangalia mama, mama ndio the breadwinner na ameenda kutafuta. Na out of the interview kwa wale walifanya, alichukuliwa na watu wa Equity.
Amazing.
Yes. Eventually alipofanya mtihani alipata A minor na as we speak anafanyia medical. Sahii ako sijui ni year na almost kumaliza, wanachukuanga 6 years. So wanamaliza. Yes.
Kongole sana kwa hilo. Bila shaka hiyo ndio maana tunawasherekea, maanake nyinyi ni watu ambao mnaona potential ya mtu na mnazidi kumshikilia, na pia sisi mahali ambapo tumefika tumeshikiliwa na walimu kama wewe. Lakini mara kwa mara tunaona walimu barabarani wakiandamana kutokana na matakwa ambayo labda hajaweza kutimizwa na serikali. Ningependa kuelewa ni baadhi ya changamoto zipi ambazo nyinyi kama walimu mnakumbana nazo kiasi cha kwamba mnaenda barabarani kuweza kuitisha haki yenu kutoka kwa serikali.
Inafika mahali ile mshahara imekuwa kidogo, mahitaji nayo yamekuwa mengi. Uko na wanafunzi, pengine kuna wale umeshikilia katika kijiji unawafundisha, uko na wale wako jamii na kungoja, unaona vitu kama hivyo. Sasa ukiangalia na kale kamshahara unalipa kako very peanut, na ukiangalia hata haitoshi. So ukilinganisha mshahara for example wa mwalimu na ukalinganisha wa mbunge haitoshani.
Haitoshani.
Na ukifika usiku na mchana wao unaona wameongezewa na walimu bado wako pale pale. Na yeye kufika kule alipitia mikononi mwa mwalimu. Hapo tunatenda haki kweli?
Hapo hakuna haki. Tukimalizia sasa, ningependa wewe kama mwalimu ambaye umekaa katika tasnia hii kwa muda, labda ni mikakati ipi ambayo serikali inafaa kuwekeza ili kuboresha elimu?
Unajua ndio udeliver vizuri. Unaona saa hizi hata kama kawaleti kangu kakinona vizuri, mimi sina shida. Nitakaa darasani, nitajisacrifice juu nimeona potential kwa hawa watoto mpaka niwafikishe pale penye wanahitaji. Ndiposa kusudi na malengo yenye Mungu alimuitia ama alimwekea na yake yakapate kutimia kwa maisha yake. Lakini sasa unapobaki unasononeka, hata unaenda darasani, ijapokuwa tunaambiwa chenye yani unapoingia darasani unaacha Yale ya nyuma, unaweka ile sura ya tabasamu.
Unawacha ya nyumbani.
No. Wakiingilia kati yale mazingira ya shule watoto wamewekwa, unaona, yani pia Mungu anasema cleanness is next to goldenness. Unaona, katika ule usafi wa mazingira wa shule watoto pia wanapata lishe. Kitambo enzi hizo kuna wale walikuwa wanasoma alafu wanapewa maziwa ya Nyayo. Siku hizi hata hawajui wala sijui kama mtu aliona, lakini kuna yule ametoka katika ile familia hapa hapa hajaweka kitu hata kwa mdomo, unaona, na akifika pale shuleni pengine apewe hata kikombe cha uji, eh? Ama apate kale ka lunch. Tunaona huyu mtoto katika ile lishe itamfanya ata grow physically, emotionally, socially, hata psychologically, na akili itakuwa inafanya vizuri.
Na vile vile kutia maanani Haya, tukimaliza sasa, la mwisho, labda wito wako kwa walimu wenzako ni upi?
Tumepewa a noble job, sawa, unaitenda kutoka ndani ya moyo, haujui mikononi mwako umebeba nani wa kesho. So the more unawahandle, the more unawachukulia na vile unawafundisha, Hujui mbeba rais, hujui mbeba daktari, hujui mbeba mwalimu, hujui Mbeba
Lupita Nyong'o. Wote.
Wote hao, si ndio?
Naam.
Lakini kuna ile kesho yako. Hizo ni matunda unazopanda zako za kesho. Kuna umri tunaelekea, bado hatutakuwa sisi ni vijana, tunaenda tunazeeka. Pengine yule mtoto uliyemfanyia jambo moja, yeye moyoni mwake hajawahi sahau na hatawahi sahau. Lakini ile wakati wa kukulipa wewe haujafika.
Kweli.
Lakini kuna siku Mungu ampanga, si bado tunaicha, wanasemanga milima haikutani, wanadamu ndio kutana. Ile siku atakayokupata hujui mtapatana wapi, ndiposa utaona amekutendea.
Naam.
So tuwachukulie watoto regardless ametoka background gani, popote penye wanaishi.
Naam, asante sana. Bila shaka mtazamaji, huyo amekuwa ni mwalimu Nancy ambaye ameweza kutueleza mengi kuhusiana na safari yake ndani ya tasnia hii ya walimu, na kwa walimu wote duniani na katika taifa letu la Kenya, tunawatakia siku njema ya walimu duniani na tunawapenda nyote. Jina langu ni Paul Munio, hadi wakati mwingine, kwa heri.